Upon all the we
Yeah, we call upon the United Nations, our various embassies. We are here, Cameroonian, Ugandans, Kenyan, Nigerian, Liberians. We are here, victim of human trafficking.
And there are so many others out there.
So many others out there. The Chinese, they don't want to release us. We are here in Burmese, Myanmar.
They are lying that we are not here.
We are in Burmese, Myanmar, working 18 hours every day.
Kaikut, Kayin State, Mountain Compound.
No money, beating. Mountain compound here.
In Kaikut, Kayin State.
Please, you guys should come for us.
They are lying to you that we want to work, we don't want. The police, the military that was sent to rescue us today, maybe they paid them because when they came to rescue us, they just laughed at us. I cried to them, please rescue me, rescue me. They just laughed. They were Indian military.
Look at us.
They just laughed and left me there crying.
Almost 5 different nationalities.
Kenyan, Ugandan,
There are hundreds of out there.
Yeah.
Ethiopians, Kenyan, Ugandans.
Yeah.
Please, please, UN.
We are surrounded by rebels with guns. We are surrounded by rebels with guns.
They are out there.
They are the ones threatening us. We must walk with guns at head like this as if we are still back in the slavery time.
Now we are closed in the room.
Out there.
Ethiopians, Kenyan, Ugandans.
Yeah.
Please, please, UN.
We are surrounded by rebels with guns. We are surrounded by rebels with guns.
They are out there.
They are the ones threatening us. We must walk with guns at head like this.
So ladies and gentlemen, these are Africans who are working in China. Hawa ni ndugu zetu wa kisichana na kivulana ambao wanafanya kazi China, na kazi ambao wanaifanya ni kazi ambayo wenyewe hawajaridhia, yani ni kazi ambayo walidanganywa ya kwamba wanasafirishwa ili waweze kupewa kazi ambayo itawezesha hao kupata kipato kule ili watume kwao, familia zao ziweze kujiendelesha, na hao wenyewe pia vile vile wao watafanya kazi kwa muda ambao walikuwa wamejipangia na warudi zao nchini Afrika ama nchi zao za Kiafrika ili wajiendeleshe kimaisha. Ambao wamezungumza hapo, ambao tumeambiwa ni wa Ethiopia, wa Uganda na wa Kenya, pamoja na vijana kutoka nchi tofauti tofauti, lakini nchi za Afrika kwa ujumla. Sasa bana, kitu ambacho nataka tuongee kuhusu all about trafficking ama human trafficking ambao bado iko mpaka saa hii 2025, we are still talking about human trafficking, especially those Africans who are being traveled ama those Africans who are being taken, exported outside the country ili waende kwa nchi za Waarabu na nchi za Kiasia na nchi za Kizungu, waende wakafanywe kama, nitasema wakafanywe kama vijakazi bila kulipwa. Get to understand that ya kwamba hawa watu wanafanyishwa kazi bila malipo na wanafanyishwa kazi, wametuambia kwamba wanafanyishwa kazi wakishikiwa bunduki hivi, wanafanyishwa kazi ambao wenyewe hawajaridhia, lakini they are being forced to do that work bila malipo, bila mapumziko, bila wenyewe kuridhia. I'm repeating that one again. So I'm just here to complain ama I'm just here to give out awareness on whatever is going on in China. Na bado vile vile pia niseme ya kwamba kuna vitu vitatu ambavyo mimi kama KG nitaweza kuvilaumu leo, na wewe hapo utashukisha comment yako hapo niambie, je, huu mpango mzima wa watu kuchukuliwa kupelekwa nchi za nje ama Afrika kuchukuliwa na kupelekwa nchi za nje, unadhania inasababishwa na nini? Ni kipi ambacho ni sababu kuu kabisa kwamba Waafrika wengi sahii wanatolewa nchi za Kiafrika ama nchi za Eastern Africa especially na kutolewa na kupelekwa nje ili kufanya kazi? I do understand ya kwamba wengi tutasema kwamba ni uchochole, wengine tutasema kwamba ni ukosefu wa kazi nchi za Afrika, lakini kuna vitu vitatu ambavyo mimi nataka niviongelelea hapa, kwa sababu mwisho wa siku wote we do understand ya kwamba kunao wengine ambao wamesafiri zile nchi za nje na bado they are safe and they are working in good condition, na kuna wengine vile vile pia wamesafiri kule lakini they are passing through the same event, lakini hawajapata platform ya kuja hapa na kutuelezea whatever is going on outside there. Sasa kitu ambacho kinaendelea hapa niseme kwamba nitalaumu serikali mwanzo ya ile nchi husika ambao watu wametoka, nije nilaumu pia wale agent, yani wale wahusika ambao waliwasaidia hawa vibaraka ama wale vibaraka ambao waliwasaidia hawa kusafiri kwenda kule, na bado vile vile pia nilaumu ubalozi mzima wa zile nchi ambazo hawa watu wetu ama Afrika wetu wanateseka kule. Na mwisho wa siku pia, kabla sijaelezea hawa wote, nitalaumu pia yule muhusika mwenyewe, yani yule ambaye anaenda kuteswa ama yule ambaye alikubali kusafirishwa ili kwenda kuteswa. Acha tuanze na huyu balozi ama acha tuanze na huu ubalozi mzima wa serikali ya ile nchi husika ambayo iko kule. So hii hapa tunaongelea China leo, ambapo tunajua wazi kabisa Nchi ya Uganda, nchi ya Kenya, nchi ya Ethiopia ina balozi wao ama ina wabalozi wao, ina ubalozi, ina ofisi za ubalozi ndani ya Beijing ambayo iko China, lakini ukiangalia they are not working in, hawawasaidia wa vijana. Hao vijana wamelia sahi, it's almost 3 weeks past sahi. Hizi video zimesambazwa kila mahali kwenye TikTok, kwenye Instagram, name them all the medias, lakini unapata kabisa wazi ya kwamba hizi shirika ama huu balozi hauwasaidii. Ubalozi wa Uganda ulijaribu kusaidia na kufuatilia, lakini walipofika kwenye shirika la wafanyaji kazi ndani ya China waliambiwa, ama ile kampuni ambayo inamiliki hawa jamaa waliambia ubalozi wa Kenya, ubalozi wa Uganda ya kwamba hawa vijana ni wenyewe hawataki kufanya kazi, lakini hawateswi na mtu. So you can see that ubalozi wa Uganda ulipoambiwa hivyo ukarelax, haukufuatilia tena zaidi, wasijue ya kwamba kuna wenzao kule ama kuna familia yao ya Uganda inapata mateso ya hali ya juu sana. Ukiangalia ubalozi wa Kenya umelala, na sio in China peke yake, watu wengi sana wanateseka, name, like country like Saudi Arabia, a lot of people are there suffering, but ukiangalia kuna ubalozi pale wa Kenya ambao wanachukua pesa, wanachukua mshahara kila mwezi, na ukienda ni ukiangalia ni ofisi kubwa, lakini hawa wananchi wa Kenya ambao wako kwenye ile nchi hawapati ule usaidizi ambao unastahili wale kama mabalozi wawasaidie ili wapate uhuru, ili wafanye kazi kwa amani, ili wafanye kazi wakijua ya kwamba serikali yetu iko na sisi kila wakati. Kitu kingine ambacho nitalaumu hapa ambacho nimekitaja, nimesema ya kwamba nitalaumu wale wasafiri wenyewe ama wale wahusika wenyewe ambao wanaweza kusafiri ama ambao wanakubali kusafirishwa kwa hizi kazi. Najua wazi kabisa kwamba wasafiri wengi ambao wanasafirishwa na hizi kazi hawaambiwi wala hawajui ni kazi gani ambayo wanapelekewa kule, na mwisho wa siku laiti wangekuwa wameambiwa kwamba they are being taken up, they are being exported for human trafficking, basi wengi wangekataa. Lakini kunazo ambazo ni dalili ambazo tunaziita red flags, ambazo wengi wamezikataa ama wengi wamezipuuzia ndani ya Afrika, ambapo ule wakati waliambiwa wazi ya kwamba unasafirishwa uende Netherlands, unasafirishwa uende China, unasafirishwa uende Thailand. Hizi ni nchi ambazo tumeona kabisa watu wanateseka. Alafu red flag iko ya kwamba unaambiwa safari yako ni free, unaambiwa tutakutafuta passport free, tutakusafirisha free, utikiti, yani unaambiwa kila kitu utafanywa free, hata wewe mwenyewe haufikirii. Na ukiangalia all those people ambao wamesafiri kwenda kule, most of them, sio wote, kunao baadhi ambao wamelipishwa na kunao wengi wao ambao wamesafirishwa kule bure bilashi, bila kulipa hata a single penny from their home country. Na bado vile vile pia nitalaumu kwa sababu gani? Hawakujaribu kufuatilia ni kampuni gani wanaenda. Have they communicated with that company? Have they done a research on where they are going? Have they communicated with their fellow Africans ambao wako kwenye ile nchi wajue? Kwa sababu lazima you have to communicate. As you are talking sahi, kama wewe uko na ndugu yako iko Kenya, ama kama wewe sahi uko Kenya, ama kama wewe uko nchi ya Afrika na unataka kusafiri kwenda nchi ingine ya uzunguni ama Uarabuni ama nchi yote ile, jaribu juu chini upate mawasiliano ya wenzako ambao wako kule, ili uulizie ile kampuni ambayo unaenda, ujue ni kampuni gani, iko vipi. Usipeleke kwenye kampuni ukafanyishwa kazi bila kulipa, sorry, mwisho wa siku ulaumu wenzako. I got this story from another sister from Saudi Arabia just the other day, ambaye alikuwa ananiambia kwamba kuna rafiki yake ambaye yuko Abu Dhabi in the street as we are talking sahi, na alipelekwa na agent na alilipa almost 200 Kenyan shilling kwa sababu kwamba aende akafanyishwe kazi ama aende akafanya kazi ya security ndani ya Abu Dhabi. Lakini alipofika maskini, kumbe hakuna cha kazi wala hakuna cha yani there's nothing, of which msichana akapata usaidizi kuchukuliwa na some of the Africans from Nigerian, wakamweka ili wamsaidie kwa malazi hivi na hivi. Lakini sasa zile kazi ambazo hawa Nigeria walikuwa wanampa huyu msichana wetu alikataa, nikabidi msichana aingie street kutafuta msaada mpaka sasa hii. Lakini get to understand that ndani ya Abu Dhabi ama ndani ya UAE kunao ubalozi wa Kenya, lakini hawawezi kusimama na kusaidia huyu Mkenya wenzao. So let me talk about agents. Last and not least, niongelee kuhusu agent. Agent hawa ni wale madalali ambao wanachukua wasafiri ama wanachukua hela za wasafiri za Waafrika ili mradi wawasafirishe kwenda nchi zingine kwa minajili ya kufanya kazi hususan. Sasa hawa ndo wanaleta shida kubwa sana Afrika. For me, I do say that these are the most evil people. 90% of them, they are the most evil people ambao ni wa kuogopwa. First, huyu mtu anakupeleka kazi asijue ya kwamba wewe, yani yeye, it's not asijue, She really understand, he really understand 100% ya kwamba kule anakokupeleka wewe hakuna kazi. Anajua most of them, 90% yao wanajua kabisa kwamba kule anakupeleka wewe hakuna kazi, lakini kitu ambacho wanaangalia mostly ni wewe utoe pesa ama ni wewe uwape pesa. Once ukishawapa pesa ama once wewe ukilipa ile pesa yako ya commission, hao kazi yao ishaisha. That is the most evil ambao mimi sometime yani when I sit down and see certain videos ya human trafficking, najua kabisa hakuna kama kuna watu ambao wamesafiri kutoka nchi za Afrika na wakaenda zao uzunguni ama Amerika ama nchi nyingine tofauti na kwenda fanywa hii human trafficking bila kupitia agent, then it's 2% or 1%. But most of them, like 99.9% ama 90 plus, let's say 99 point something percent, wengi wametumia njia za agent. They are the same agent ambao wanasafirisha watu na madawa ya kulevya. They are the same agent ambao wanasafirisha watu waenda kateswe. They are the same agent ambao wanasafirisha ma human traffickers waenda kafanyishwe kazi bila malipo, and they are being paid for that. Si kwamba tunasafirisha bure, they are being paid for that. And it's not that they don't know. Some of them, they do understand that they are taking these people while hawajui wazi kabisa anapeleka kufanya kazi gani kule. Yani wewe ni agent leo ukija ukifuatwa ukiambiwa mbona umemsafirisha kijana wangu aenda kafanyishwa human trafficking, yasema agent atajitetea, atasema kwamba mimi nilimsafirisha sikujua kama ataenda fanyishwa ile kazi. That's how atajitetea. Lakini mwisho wa siku kwamba huyu agent ana jukumu la kujua wazi kabisa mimi namsafirisha KG sahihi aende Abu Dhabi ama aende UAE kwa ujumla. Ana jukumu lake huyu kama agent ajue huyu KG akishasafiri kule UAE anaenda fanya kazi gani, anaenda fanya kazi kwa mkataba gani, atalipwa pesa ngapi, anafaa kukaa kule kwa muda gani, ni nani atakayempokea, ataishi kwa nani once akishashuka, akiwa na matatizo ataripotia nani, endapo ataripoti matatizo yake na asishughulikiwe, mimi kama agent ninaweza chip vip in ili niweze kumsaidia na kumwokoa maisha yake ambayo labda yatakuwa hatarini akiwa yuko kule. Na bado vile vile pia fikra ambazo wengi tunataka tunazisahau ama hatutaki kuziongelelea ni je, endapo atafariki kule ni vipi ambavyo mimi nitachukua mwili wake kule niuregeshe Kenya? Hiyo ni kitu ambao watu wengi hawataki kuongelelea. People don't want to talk about that one because they think that if dunia ni ndogo. Let me say that dunia ni ndogo, and we do understand that kullu nafsi dhaikatul maut, sote tutaonja mauti. Hatujui kama tutaonja mauti tukiwa tuko nje ya nchi ama tukiwa ndani ya nchi. Je, yule agent wangu na agent wako na yule agent au mtu mwingine ambaye anasafiri leo sahihi as we are talking, je, amejiplan in a way that akijua wazi ama akishapata ujumbe kwamba mimi ama wewe ama yule ambaye anasafiri leo ashafariki ile nchi ambayo amesafirishwa kule, ako na strategy ya kwamba ako na uwezo wa kuchukua ile mwili na kuleta nyumbani. Ako na strategy ya kwamba anaweza akaongea na embassy wa ile nchi husika ili washughulikie story zote. Ako na, je, amejipanga vipi yeye kama yeye? Because ana ofisi, hizi ni vitu zote ambazo anafaa kuwa nazo. I'm talking this one with experience because as we are talking, kama sasa ninavyoongea, I do understand there's a certain lady ambaye alisafiri Saudi Arabia. Msichana alienda akafariki kule less than 2 months. As we are talking sasa mwezi wa tatu naenda, third month inaenda sasa hivi. Msichana amefariki, death certificate imetoka, familia yake wamepata death certificate, mwili haujafika Kenya mpaka sasa tunavyoongelelea. Agent amejificha, agent akiulizwa anajificha, anajificha mpaka anazima simu, ana change office. These are things that we are supposed to talk. Haimaanishi kwamba tukiongelelea tuna fikra mbaya, but hizi ni vitu ambavyo tunafaa tuongee, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea, ni vitu ambavyo havifichiki na ni vitu ambavyo havizuiliki. So tuombeni hao ndugu zetu ambao wako China waweze kupata msaada ili warudi zao makwao, because sio wa Kenya peke yake, na wanasema sio wa Uganda peke yake, na sio wa Nigeria peke yake, wala sio wa tumetajua nchi gani tena, Ethiopia peke yake. Kwa ufupi tuseme ni Waafrika ambao ni ndugu zetu, madada na makaka, lakini wamewekwa kwenye chumba kimoja, walale pamoja, watolewe pale wakatumishwa kazi kwa pamoja, wasilipwe na walazimishwe kufanyishwa kazi ambazo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ni msiba mzito sana, tuombe Mwenyezi Mungu. Hivyo pekee ndio nikasema, because these are things that are going on, but whenever we talk, some of people they don't take it seriously, mpaka pale ambapo roho zitakata, tuambiwe kwamba kuna Waafrika 30 wameweza kufariki nchi ya China, ndio pale ambapo serikali itasimama ijifanye kambe kama inataka kusaidia wale vijana ambao waliaga dunia ile nchi. Lakini ile time ambao wale vijana walisimama na kutaka msaada kwa United Nation ama kwa nchi zao, hakuna hata mtu mmoja kutoka kwenye serikali ama kutoka kwenye ubalozi wa ile nchi aliweza kusimama na kujaribu, acha kufanya, kujaribu tu kuwasaidia. No one.
Sasa let's try as much as possible we share this video, tujaribu kushare ino video kila mahali, kwa ma Facebook huko, kwa ma TikTok huko. Let's try as much as possible. That's why for me video zangu sizibanii wala siziweki strictly ya kwamba hauwezi ukaidownload ama hauwezi ukaishare. Make sure unaweka hicho kibwa, kuna hicho kidude kimeweka hicho kiarrow cha share, bofya hapo, paste that one, I mean copy that one, go to YouTube, I mean your Facebook, paste that link, paste your link huko kwa Facebook, chukua the same video itume kwa link yake itume kwa WhatsApp. Send this video to everyone ili ifikie watu husika ili waweze kusaidika hawa. Tulifanya hivi mara ya kwanza, msichana wetu kutoka Saudi Arabia akasaidika, na pia niko na hakika tukifanya hivi kushare hino video kila mahali, hawa pia wataweza kupata msaada, na tutakuja sote hapa tuseme alhamdulillah, wale ambao tulikuja tukaongelelea kwa KG Chipande ambao wako China, kwamba walikuwa wanateseka, ambao walikuwa wanafanyishwa kazi bila huruma, waliweza kupata msaada baada ya kwamba sisi hapa tumegawanyisha ile video kila mahali. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.